Jacqueline Wolper, mama yake na P, lakini pia mchumba wake Rich Mitindo, ametoa jibu konki kabisa ama onyo kwenda kwa wale wote ambao wamekuwa wakimshauri kwa namna moja ama nyingine juu ya malezi ya mtoto wake. Unafahamu kuna wale wajuaje, of course hata kwetu wapo, kwamba yani kuna ule ushauri ambao wanatoa kuhusiana na malezi ya mtoto, na hii ndio sababu kubwa sana ambao mastaa siku hizi wamekuwa nayo kutoa post ama kutoa expose watoto wao kwenye mitandao ya kijamii ikiwa bado wadogo, kwa sababu wanafahamu kuna mambo mengi ambayo yatatokea. Kama si kukosolewa, basi wewe mama kufundishwa, yani ushauri kila kona, kila muda ukimposti mtoto wako, mara utasikia kimepanda kimeshuka, we mama usifanye hivi, fanya hivi, fanya vile. Sasa bana, leo hii limekuja kwenda kwa Pascal ama P, mtoto wa Jacqueline Wolper, jambo ambalo hata yeye pia hajalipenda. Kupitia Snapchat yake kuna majibizano kidogo, ama kuna watu ambao wamekuwa wakimsema juu ya yeye kumvalisha mtoto wake chaini ya dhahabu, huku akisema kwamba ina madhara, si nzuri kwa mtoto wa kiume. Jamani, inalegeza. Je, wewe mwenzangu na mimi unanisikiliza, ulikuwa na umri gani kufahamu ukafahamu kwamba cheni ya dhahabu ama vitu vya dhahabu si vizuri kwa watoto wa kiume? Mimi mwenzenu ndo najua leo hapa. Sasa sina sielewi mpaka sasa hivi ni muamini nani, ni muache nani. Ona, kwa sababu hii mada imekuwa ni big topic huko kwenye mitandao ya kijamii, huku wengine wakisema ni imani tu hizo, huku wengine wakisema ni kweli. Sasa ngoja nikupitishe kwenye hii habari ujue kwamba Wolper amewajibu nini hawa watu, lakini kwa upande wako pia utadrop comment yako, niambie katika jamii yako wewe, katika ukuaji wako umekuwa ukilifahamu hili jambo ama na wewe kwako ni jipya, na baada ya kulifahamu je, unaliishi? Kwa sababu mara nyingi sana tunakutana na hizo imani kwamba unazikuta bana, kama mithali tu, yani kwamba unazikuta unaendelea kuziishi, lakini kuna wengine ambao wanazikuta kutokana na usimamaji wao katika imani zao nini, wanaona ni mambo tu, jamani, sasa mimi naendeleaje na mambo ambayo ni story tu za Abunuwasi, ama ni mambo ambayo tayari sawa yalisemwa, lakini sasa kuna ile imani kwamba unamwamini Mwenyezi Mungu, hata kama kitu kina madhara mtu tuende tu bana, kila kitu hapa tumepewa ili tukimiliki. Jamani, mbona hata kwenye Biblia, kwenye maandiko kuna watu ambao wamefanya vitu hivyo, sisi ni nani mpaka tusivifanye ati kisa tu inaleta madhara? Kwa hiyo watu wamekuwa wakipuuza kwa staili hiyo, na akiwemo huyu hapa ambaye ni nani, ni Jacqueline Wolper, amewajibu watu hapa kutokana na vile ambavyo amemvalisha mtoto wake cheni ya dhahabu iliyoandikwa Prince. Yani, na ukijaribu kufuatilia posti za nyuma unamwona kabisa baba yake na huyu pia ambaye ni Rich Mitindo ndo alimnunulia vitu hivyo vya dhahabu hapo na kwenda kumpelekea mtoto na akavalishwa. Na hapo pia anachezea ile boksi la dhahabu kuonyesha msisitizo kwamba ni mpya kabisa na ni kitu OG. Sasa huku kwa Snapchat bada, kabla sijaenda kule, unafahamu uwanja wa majadiliano, mashambulizi huwa ni Instagram. Hilo jambo lilianzia Snapchat then likapelekwa kule Instagram, konta kupitisha kwenye comment za waja kule, lakini ngoja nikusomee story ilipo Snapchat. Alivyomposti huyo mtoto amevaa hiyo cheni ya dhahabu iliyoandikwa Prince. Huyo hapa tu kwa mapenzi mema akamwambia Wolper, hello baby, sorry, akaomba kabisa msamaha kwamba tafadhali, yani sorry, sikufundishi. Akaanza kujihami tena, sikufundishi ila nakukumbusha, dhahabu inalegeza mwili kwa mtoto wa kiume, si yani sio nzuri. Ndio maana sisi Waislamu ni sunna, silver kwa mwanaume ni mtoto akianza kuota meno tunamvisha silver, iwe kidani au pete. Asante, nimekuambia ila sio kwa ubaya mami. Unaona, yani amemwambia tu na amejishuku kwamba si kwa ubaya na wala hamfundishi, na akaomba sorry akimaanisha kwamba huenda mimi nasema hivi kwa namna moja ama nyingine kikakuumiza, kwa tafadhali kabisa. Lakini jibu ambalo amempatia, jibu ambalo Wolper amelitoa, hehe, jamani jamani. Kwa sababu kuna mengi ambayo amesema kwamba inalegeza mwili kwa mtoto wa kiume. Kwa yeye, kwa Waislamu ni sunna kwa mwanaume, na yani tuseme kwa mwanaume, yani kwa Waislamu huwa hawamvalishi kabisa mtoto gold, wanamvalisha silver, na hiyo silver yenyewe hawamvalishi akiwa mdogo, bali ni ule mtoto akianza kuota meno, ule umri wa mtoto kuota meno ndo anakuwa anamvalisha silver, iwe kidani iwe pete. Na akasema kwamba amemwambia si kwa ubaya. Wolper akaja hapa akamjibu kupitia hiyo Snapchat akamwambia, mi sio Muislamu, ni Mkristo na baba yake pia ni Mkristo mwaya. Asante sana.
Ili kwa sababu hapa amesema kwa Waislamu ni suna kwamba hatufanye hayo mambo ila tunamvalisha mtoto silver akiwa akiota meno, yani tuseme akianza tu kuota meno. Kwa hiyo hapa anakwambia kwamba yeye sio Muislamu, yeye ni Mkristo na babake pia ni Mkristo. As you know kwamba Rich Mitindo ni Mkristo na yeye pia ni Mkristo Wolper. Kwa hiyo anaona kabisa kwamba kwake wao ni Wakristo, kwa hiyo haileti madhara. Kwa kama wewe ni Muislamu it's okay. Na akaandika hapa kwa msisitizo huku akisema jibu la wote hilo, natumaini hamtonishauri tena, okay? Good wajukuu zangu. Kwa alimalizia hivyo, anakusema kwamba hilo jibu ni la wote, kwa wale ambao wamekuwa wakimshauri 1 2 3 kuhusiana na malezi. Maana kuna wengine jamani, ukimshika tu hivi mtoto ukimnyonyesha hataki kukaa hivyo. Ni sawa, tumetofautiana. Kuna wale ambao tayari wana experience, wameshazaa watoto wanne, wangapi wangapi. Sawa, huwa tunapata ushauri hata kutoka kule mahospitalini kwamba mara tu baada ya kujifungua kuna yale mambo ambayo unaambiwa kija nyumbani huko, especially ukiwa ni uzao wako wa kwanza, basi kuna watu pale, watu wazima huwa wanakuelekeza, na sometimes unaweza kukaa kwa mama yako kwa kipindi fulani, ili mradi tu aweze kukusaidia baadhi ya mambo fulani. Kwa hiyo ipo, lakini sasa huku kuja kwenye mitandao huko wengi sana wanakuwa wanapuuzia, sababu unajua si habari tu za mitandao, lakini pia kuna zile ambazo za zamani mtu fulani tu alisema basi ndio hilo, watu hata hawajui kwamba yani vile yani design fulani watu yani kwamba ulishai kumuona ni nani ambaye amevalishwa gold alafu ikawa hivyo, ama wote ambao wamelegea. Maana hapa kuna mawili, kuna kulegea mwili waliko kuzungumzia ni kwamba ule zile sehemu zile nyeti unaona za kuwa zinalegea, lakini wengine kulegea ni kwamba mwanamume anakuwa kama mwanamke, yani action zake nini, ndo mara nyingine wanakuwa wale magei na kadhalika. Kwa hiyo ndo kitu hapa ambacho kimezungumzwa kwamba mtoto ukianzaga kumfanyia mambo au ukianzaga kumzoesha haya mambo akiwa mdogo, kwa end of the day anakuwa hivyo. Jamani, hivi ni kweli kwamba wale wote mashoga migei waliolegea walio nini nini nini, yani waliokuwa hivyo, yani ni kaka lakini kama dada, wanakuwa wanavalishwa hizi ama ni mtoto anakuwa amezaliwa? Jamani. Anyway, ukija huku kwa upande mwingine sasa, kuna hizo conversation zilikuwa zinaendelea. Kuna huyu alisema ache ujuaji, yani alianza sasa kumwambia huyo ambaye amesema kwamba hamfundishi ila tu anamkumbusha kwamba cheni ya dhahabu kwa mtoto wa kiume si nzuri. Akamwambia acha ujuaji. Huyu ni mwingine sasa Wolper. Wolper jibu alikuja huku chini. Jamani. Anasema acha ujuaji ni lazima, kwani kuposti kila unachoshauriwa, ushauri mwingine unaitikia tu, haya utajua mwenyewe unaufanyia kazi au unaupotezea. Sio kila siku wewe ni mtu wa majibizano na mashabiki, utajibizana na wangapi? Stop this stop this cherish. Unaona? Amemalizia hivyo, anamwambia Wolper kwamba aache ujuaji, ni lazima, kwani kuposti kila unachoshauriwa, kwa maana kwamba hii kwa sababu ilikuwa ni DM, kwamba yani kule DM watu wamemwambia kwamba yani anamwambia sasa hakukuwa na ulazima wa wewe kuposti kile ambacho umefanya nini, umeshauriwa, yani hakukuwa hata na ulazima. Kwa hiyo muda mwingine unaitikia tu, utajua mwenyewe kama utafanyia kazi ama hautofanyia kazi. Sasa kila siku wewe umekuwa ni mtu wa majibizano hivyo, umekuja umevujisha hivyo, unamdhalilisha mtu wa watu hapo, sasa utajibizana na wangapi? Kwa hiyo pia imeonekana ni kuwa tabia ya Wolper kwamba anaambiwa kitu alafu ndio hivyo majibizano, huku akionyesha hataki kabisa kufundishwa malezi juu ya mtoto wake, hata kama wewe unajua wewe haujui. Hapa sasa Wolper akamjibu akamwambia, matraka yako koma, nilikutuma unishauri, ndiyo nimekuposti na kuposti tena, na wako ujishauri, na kushauri tena, na kuposti tena za wako ujishauri kulegea kulegea, nyie ndo wale mnavialisha, mnavalisha mtoto irizi bado mdogo, huyu ni mtoto wa nyumba ya Yesu. Haitompata hiyo milegeo in Jesus name. Kulegea kulegea kwendra. Kwa hapa alikuwa anawaambia kwamba kwa sababu alianza kujitetea, anamwambia acha ujuaji, ni huyu huyu ambaye sasa alicomment mara kwanza kwamba yani unakuwa unajifanya mjuaji, mtu akikushauri kwani kuna ulazima wa kumposti ili kila mmoja ajue, ni juu yako kwamba utafanyia kazi ama vipi. Kwa hapa akamtusi hapa, akamwambia tena ukome, nilikutuma unishauri na ndo nimekuposta na kuposti tena. Unajishauri, unajifanya na una ushauri wako kulegea kulegea. Nyie ndio kuna wale wanafahamu wale ambao wanavalisha watoto zile irizi. Kwa hapa ni kama anasema kwa nini mmevalisha mtoto irizi bado mdogo, nyie ndo wale ambao mnavalishaga watoto irizi bado wadogo. Na anasema kabisa kwamba huyu mtoto ni wa nyumba ya Yesu, kwa maana kwamba unafahamu ye Wolper hakufanya kabisa 40.
Mtoto alivyotoka tu akampeleka kanisani kuwekwa wakfu, kumtolea sadaka ya shukrani. Kwa hiyo pale alimaliza yote, kwa sababu tayari mtoto yuko kwenye mikono salama, I mean. Atakula kila kitu, atavaa kila kitu, hata kama wameweka kwamba kina madhara, lakini yeye anakwambia mtoto wangu haitompata hiyo milegeo in Jesus name. Kulegea kulegea kwenda huko. Kwa hiyo yeye anamwamini zaidi Mwenyezi Mungu, na kuhusiana na malezi kila kitu ameshamwachia yeye, kwa sababu mtoto tayari ameshaweka wakfu madhabahuni na hivyo. Huyu mwingine akaja akasema ingekuwa hivyo Wahindi wote wangelegea mwili, maana wanapenda sana goldi. Wolper akajibu yaani wote wangekuwa wajomba. Hapana jamani, na atolegea na Mungu awaweke wamuone na kidem chake na mkwe nitakavyovaa sare na mkwe wangu na vijora hehe vya kuwachamba, pia nitanunua wanikome shetani wakubwa. Ulonzi gani huu jamani? Kwa anaendelea kusisitiza hapo Wolper, kwa maana kwamba yani na hatolegea, Mwenyezi Mungu amuweke tu yani, na mumuone huyu ambaye atakaye kuja kuolewa na P, na siku hiyo ya harusi Wolper anakuambia atavaa vijora yeye. Ehe, yani atawachamba mpaka basi, yani mpaka mumkome, na anawaita nini hapa, shetani wakubwa. Mwingine akasema haki watu sasa, analegeaje jamani mtoto da hizi imani hizi. Wolper akasema hivi kweli eti ume hautosimama hauichi wea, alafu ukute ni baba mmoja tu kiongozi wa dini alikosa hela akamjibu mke wake hivyo, basi likajengeka hivyo. Unajua wazee wa zamani nao janja janja sana, ukute hakuwa na hela ya dhahabu, katoa jibu likaenda duniani. Kama sasa hivi tunavyozusha vitu vinakuwa kweli, mtu anatengeneza kiki, watu wanachukulia kweli. Kiukweli naonea huruma sana kizazi kijacho, kama yasemayo yanafuatwa hivi, basi wenetu maskini wanafuatwa mengi, watafatwa mengi basi. Unaona? Huyu ni Wolper anakwambia hawa ambao usikute mtu tu alijisemea zake huko mwenye imani hiyo, basi watu ndo hivyo wakaanza kumfata. Nafahamu haya ni mambo ya zamani zamani, na hii misemo ambayo watu wanaishi, mambo wanaishi kama tamaduni tayari zishajengeka kwa wale watu wa zamani. Kwa hiyo anasema ukute ni baba mmoja tu kiongozi wa dini labda alikosa ila akamjibu mke wake hivyo, kwa hiyo likajengeka katika fikra za watu. Ehe, kwamba ni usikute hakuwa hata na hela ya kununua dhahabu, ndio maana akasema hivyo. Jamani, haya mambo ni mengi sana. Kwa hilo ndo jibu ambalo Wolper amelitoa. Ehe, Wolper amelitoa kwenda kwa hao wote ambao wamekuwa wakimwambia hivyo huyo mtoto. Mtazamo wako ni upi mara tu baada ya Jacqueline Wolper kushare hayo mambo, ukionyesha ni dhahiri kwamba hapendi ama amechukizwa na namna ambavyo watu wamekuwa wakimdisi, na amesema kabisa kwamba hiyo iwe ni funzo kwa wale wote ambao wamekuwa wakimshauri. Kwa hiyo kuhusiana na hii kumvalisha mtoto wake dhahabu, anakwambia tayari mtoto wake yeye ana ulinzi tosha kutoka kwa Jesus, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hayo yote hayato mpata kabisa. Embu ondokeni na imani zenu na hila zenu potofu. Haya jamani, wewe mwenzangu ulikuwa unafahamu haya mambo kwamba cheni ya dhahabu kwa mtoto wa kiume si nzuri? Drop comment yako hapo niambie, lakini pia nitakusogezea mwendelezo hii story, maana kuna mambo mengi kweli kweli pia kutoka huko Instagram, kwa sababu haya ni kutoka Snapchat, Instagram bado sijakudokeza. Kwa hiyo nitakusogezea story hapa kadha wa kadha kuhusiana na hili jambo uweze kujua mwendelezo wake na limefikia wapi, imekuwaje kuwaje. Drop comment yako kutokana na haya, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.